Ni mwokozi wa kuokoa nini na kuokoa watu kwenye shida ipi? Kwa nini naitwa mwokozi? Kuna shida gani mpaka aokoe? Kuna taabu gani? Kuna tatizo gani? Kumbe tatizo au sababisho la Mungu kuleta wokovu ni tatizo lililoanza katika bustani ya Edeni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa ajili hiyo asiyependa sema mimi siwezi kuokoka, maana yake akuzaliwa kutoka kwa Adamu, si ndio? Na lakini kila aliyezaliwa kutoka kwa Adamu, na ndio sababu anaitwa mwanadamu. Naye kwa sababu amezaliwa kutoka kwa Adamu mzambi na aliyemilikiwa na shetani na kwenda motoni kushiriki moto wa Adamu, moshi wa shetani. Kila aliyezaliwa kutoka kwa Adamu anahitaji ukombozi katika Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mpango wa Mungu huu ukaanzia kwenye nchi ya Israeli. Mpango wa Mungu wa ukombozi juu ya wanadamu ukaanzia katika taifa la Israeli, taifa ambalo liko pale mashariki ya kati lenye ukubwa wa kilomita za mraba 20,770. Hilo ndio taifa la Israeli pale mashariki ya kati. Mungu Yesu Kristo akazaliwa pale kama mwokozi wa kuokoa watu katika hatari kubwa tatu zilizoanza tokea anguko la nani? La Adamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Lakini kitu kingine ambacho nikupe, Yesu alipoanza kuhubiri yeye kama mwokozi alikuta Wayahudi wana dini. Si kwamba Yesu alikuta Wayahudi hawana dini. Dini ya Kiyahudi ilikuwa imeanza kwenye miaka kati ya miaka 100 na miaka 200 KK, maana yake kabla ya Kristo. Wakati wa Yunani baada ya kifo cha Alexander Great walitawala sana Israeli na kuitesa wakati wa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Antioch Epiphanes. Kwa ajili hiyo Wayahudi walianzisha chama cha siasa kupigania uhuru wa nchi yao. Haleluya. Kwa chama hicho baada ya kupata uhuru wa kidini, baadaye kikapata uhuru wa kisiasa. Hapo ndipo baadaye kilichokuwa ni chama cha siasa kama vyama tulivyonavyo vya siasa, ndicho baadaye wakaweka mambo ya Torati ikawa ni dini ya Wayahudi. Hivyo Yesu wakati anazaliwa anakuta Wayahudi wana dini ambayo ilikuwa na madhehebu makubwa mawili. Dhehebu la kwanza lilikuitwa la Mafarisayo, dhehebu la pili lilikuwa inaitwa la Masadukayo. Na mama yake na Yesu Bikira Mariamu alikuwa mshirika na pamoja na Yusufu walikuwa mshirika wa dhehebu la Mafarisayo. Bikira Maria alikuwa Mfarisayo. Hivyo Yesu alipoanza huduma hakujiunga kwenye imani au dhehebu la mama yake, hakujiunga wala hili la Masadukayo. Yesu hakujiunga. Kwa sababu gani? Alijua dini iliyoanzishwa ndani ya taifa la Israeli sio uzao wa mwanamke ulioahidiwa wakati wa anguko la Adamu. Sasa na pia alielewa dini ya Kiyahudi haina uwezo wa kuwasaidia wanadamu kuwakomboa katika utendaji wa dhambi, haina uwezo wa kufuta ile dhambi ya mwanadamu ameshaitenda. Na alijua dini ya Kiyahudi haina uwezo wa kumuondoa mwanadamu chini ya utawala wa miliki ya Ibilisi Shetani na kumpa mamlaka ili aliyeteswa apate kutesa. Alijua haiwezi. Alijua dini ya Kiyahudi haina uwezo wowote wa kuwasaidia wanadamu wasiende motoni, kuwatengenezea mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akakataa kujiunga kwenye dini ya mama yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kushirikisha ukweli huu ili ukusaidie unapohubiri, ukusaidie unapoamua kufanya maamuzi, kwa sababu haya leo yanaweza uone hayana faida kama hayana maana sana, lakini wewe ni abiria. Tuko kwenye usafiri, tunaelekea kwenye mahakama ya Mungu, ambapo huko hakuepukiki chochote kinachoweza kikakuzuia leo usione habari za Yesu kama zina maana. Kina hicho ni cha muda tu ambacho hakitazuia ile ghadhabu ya Mungu isiwake juu yako. Haleluya. Yachukue haya. Hakuna naye kulazimisha kwamba lazima uokoke, hapana, lakini tunakupa maarifa haya tukufungue, alafu manaye wewe uamue. Mbingu zinapiga picha, zinachukua video kamera mbingu, ili kila mmoja asije siku ile akasema sikusikia habari zako. Ninachotaka na kukutakia na kukuomba, ninaomba muamini Yesu kama mwokozi wako aliyekuja kukuokoa katika hatari kubwa tatu ambazo wewe ulizirisi kutoka kwa baba yetu wa kwanza Adamu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Kwa Yesu hakujiunga kwenye dhehebu la mama yake la Kifarisayo wala la Kisadukayo. Yesu hakujiunga huko. Badala yake Yesu akaanzisha nini? Kanisa. Ukisoma maandiko Katika Mathayo 16:18 Biblia inasema Yesu akasema nitalijenga kanisa langu juu ya nini? Juu ya mwamba, hata milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Umeelewa vizuri? Haleluya. Yesu akakataa kujiunga kwenye dhehebu la mama yake wala ile Kisadukayo. Badala yake ukisoma katika Yohana sura ya 2 mstari wa 19, alikuta Wayahudi wana ile dini kubwa na ilikuwa ina hekalu, jengo kubwa sana ambalo lilikuwa limejengwa kwa kipindi cha miaka 46. Yesu akasema bomoa. Sema bomoa. Yesu akasema bomoa hekalu hili, baada ya siku 3 nitalijenga tena. Akiwa na maana kwamba kwa sababu hekalu ni alama ya dini, kwa hiyo akiwa na maana kwamba Wayahudi, bomoa dini hii ya Kiyahudi, achana na dini hii ya Kiyahudi, kwa maana yeye Yesu ndiye jibu. Haleluya! Yeye ndiye uzao mwanamke aliyeshuka kwa ajili ya kuokoa wanadamu katika dhambi. Yeye ndiye ameshuka kwa ajili ya kuokoa wanadamu katika utawala wa Ibilisi. Yeye ndiye ameshuka, haleluya, kuokoa wanadamu wasiende motoni. Ameenda kututengenezea mbingu. Ninaomba usikose. Yohana 14 mstari wa 2 anasema, nina nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Lakini Yesu akasema kama sivyo ningeliwaambia. Lakini anasema ninaenda kisha nitarudi ili niwachukue, ili nilipo na nyinyi muwepo. Mwambie jirani yako usikose mbingu aliyokwenda kuandaa Yesu. Kuandalia wewe, si mwingine. Alienda kuandaa mbingu kwa ajili yako, si mwingine. Haleluya. Baada ya safari ya maisha yasiyojulikana na muda tulio azimu usiojulikana kumalizika, sote tutaondoka. Watapigia masara na maombi na mapesa, wataiombea miili, kumbe wewe haupo. Siku ile wanasema huu ni mwili wa marehemu. Yeye yuko wapi? Hayupo kamanda. Sijaona siku ile wanasema tunatoa salamu za mwisho kwa mwili wa marehemu. Unaona jamaa ameniga suti, ameweka anachana na nywele, wanasema ni mwili wa marehemu. Yeye mwenyewe hayupo, ndio sababu nyumba yake inaoza. Yeye hayupo. Wewe sio mwili. Hiyo ni bahasha tu ambayo imekutunza wewe. Wewe ni ndani. Haleluya. Wewe ni ndani. Ipo siku moja aliyeweka hivi vya ndani vitanyofolewa. Watanzania wenzako, mke wako, mume wako, wataimba, watasononeka. Wanapiga kelele, umetuachaje? Umetuachaje? Wengine wanalia, wansika, oh, oh, oh. Unapiga kelele kwenye mwili, jamaa kaishaondoka. Kuingia pale alipoamua. Kama alimwamini Yesu, alienda kutengeneza njia yake. Kama alimwamini Yesu kama Mwokozi, haleluya, akayatunza maisha yake. Kukiri kwake kinywani kukaambatana na matendo yake. Haleluya. Huyo yuko mbinguni anafurahi pamoja na Yesu. Lakini kama alichanganya mguu mmoja akaweka kanisani, mwingine akaweka nje, kimeshaumana. Yuko jehanamu, yuko kwenye mateso ya kuzimu, anaanza kuonja mateso ya kuzimu kabla ya kuingia kwenye moto wa jehanamu. Hata kama yule bwana mkubwa afande ametangazia ulimwengu mzima kwamba moto wa jehanamu haupo, moto wa jehanamu uko pale pale. Yule kamanda naye ameshiba chakula chake kutangazia watu kwamba hakuna moto wa jehanamu. Yeye ni Mungu. Haleluya. Lakini moto wa jehanamu uko pale pale. Haleluya. Hata ukimuombea, haleluya, ukasema mlaze pema peponi, tunamuombea Mungu bariki kaburini. Mungu hawezi kushuka kutoka mbinguni akaja kulala kaburini na analinda kaburi. Huyo sio Mungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo injili ya ukombozi ikaanzia wapi? Israeli. Umenielewa vizuri? Kwamba sababisho la wokovu linatokea anguko la Adamu. Kutoka kwa Adamu tunaitwa watenda dhambi. Kutoka kwa Adamu tunaitwa watu wa shetani. Kutoka kwa Adamu tunapata kushiriki moto wa jehanamu. Yesu amekuja akatisha ile safari ambayo wote kutoka kwa Adamu tuko kwenye msururu, wote tunapaswa kwenda kwenye moto wa jehanamu. Yesu akasimama katikati ili dhambi inayopeleka moto wa jehanamu, ameifia msalabani, damu yake isafishe dhambi hiyo. Aliyekuwa mzambi awe mtakatifu, aliyekuwa mtenda dhambi asiitwe mtenda dhambi tena. Aliyekuwa anatawaliwa na shetani ameshavaa ilizi, mena kwa waganga wa kienyeji wameshamkoyora koyora, wanalia kama paka usiku. Huyo sasa aliyekuwa anateswa, wachawi wakilia kwenye bati nyau nyau, wanatembea kama bundi, huyo sasa apewe mamlaka, asiwe mtumwa tena, bali yeye hawe na mamlaka juu ya kazi ya shetani aliyemtesa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya.
Aliyekuwa wa kwenda kwenye moto wa jehanamu, asiye kwenda moto wa jehanamu, amsubiri Bwana Yesu kumlaki pale mawinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Ninatamani na ninaomba, jitahidi sana usikose mahali pale. Hiki ndicho kilio chetu sasa. Haya ndiyo machozi tunayolia. Anayejichanganya ajichanganye mwenyewe, lakini kila mmoja tunapaswa kuingia kwenye kilio hiki ambacho leo unaweza ukasema mke na mume ni mwili mmoja, lakini roho tofauti. Siku ile utasema mume wangu, utasema mke wangu, ni vya hapa vinaisha. Haleluya! Kila mmoja ataenda kule kwa ajili ya faraja za kimwili, kwamba eti mwanamke asiyeamini anatakaswa kupitia kwa mmewe, na mume asiyeamini, mke asiyeamini sasa hivyo ni vya faraja, ni kama unapakwa mafuta kidogo ili ufike pale sokoni, lakini bado hujanawa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wokovu ukahubiriwa kutoka wapi? Israeli. Yesu akazaliwa kama mwokozi wa kuokoa wanadamu katika dhambi kubwa ambazo zimeanza toka wakati wa Adamu. Haleluya. Yesu ndani ya taifa la Israeli, kabla ya madhehebu tulionayo sasa, kama kichwa chetu cha habari kinachosema, kabla madhehebu tulionayo sasa hayajaanza, haukuanza unaitwa Ukristo. Kuitwa Ukristo, kuitwa Ukristo, yote ni yale yale. Hivyo haya ni mazungumzo na ni majina yaliyoanza kutumika baadaye. Nakupa historia hii ambayo ninaomba na inatamani kwamba itakusaidia katika kufikia maamuzi sahihi ya kumjua Yesu kama Bwana Mwokozi. Haleluya. Yesu alihubiri wokovu. Ukisoma katika Yohana sura ya 9 mstari wa 56. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 10, Yesu anasema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Katika Luka 9:56 anasema mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho, bali alikuja kuziokoa. Katika Yohana sura ya 4 mstari wa 16 Yesu anasema wokovu unatoka kwa Wayahudi. Maana Yesu alijijua amekuja kuwa mwokozi, ndio sababu alikataa kujiunga kwenye dini ya mama yake mpaka wakakorofishana. Yesu na Bikira Maria hawakuwa sawa katika safari ya maisha yao. Bikira Maria alikuja kumwamini Yesu siku ya Alhamisi, Yesu akiwa pale msalabani. Yesu alipomkamata siku ya Alhamisi, ndipo taarifa ikampelekea Galilaya kule. Bikira Maria akaja amepanda farasi, akakuta Yesu pale msalabani, akaanza kumwambia, nilikwambia umepigana viongozi wa dini. Sasa Yesu akanyamaza kimya, akamwambia mama, mtazame mwanao. Akamwambia Yohana, Yohana, mtazame mama yako. Yesu akafunga mdomo. Haleluya. Yesu hakujiunga kwenye dini ya mama yake, hawakuwa pamoja kwenye imani. Unaweza kusoma hata maandiko yanaonyesha kwenye Mathayo, Luka, Marko, Yesu walipomuita wakasema yuko nje mama yako anakuita. Wasomaji wa Biblia, Yesu alienda? Alisema mama yangu ni nani? Ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea kidole waliomsikiliza kwenye mkutano wake. Akasema hawa ndio mama yangu na hawa ndio ndugu zangu wanaosikia neno la Baba na kulitenda. Hawakuwa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo Yesu alihubiri habari za nini? Za wokovu. Na ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47, leo unaona unasema kanisa la EAGT, kanisa la Assemblies, kanisa la Roman Catholic, kanisa la Anglican, hivi ni vyetu vya jana hivi. Nakwambia ukweli, hivi ni vyetu vya nini? Vya jana. Lakini soma Biblia yako, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47, uone kanisa la Yesu Kristo lilikuwa la watu wa aina gani. Kanisa la Yesu alikuwa la Wakristo, wale Wakristo. Hizi ni taarifa za jana hizi. Lakini Biblia katika Matendo sura ya 2 mstari wa 47 inasema wakiwapendeza watu wote, Mungu akalizidisha kanisa lake kila siku kupitia kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Maana yake waliosema kubwa kwamba Yesu, wewe ulikuja kutuokoa katika hatari kubwa ngapi? Tatu, ambazo tulirisi kutoka kwa Adamu. Hao waliokubali wokovu alioleta Yesu. Yesu ni Mwokozi, alikuja kuokoa. Na kwa sababu Yesu ni Mwokozi, alikuja kuokoa, waliokubali kuokoka ndiyo kanisa la Yesu Kristo. Biblia utaichana hata kama ukikataa, lakini ukweli utabaki uko pale pale. Kama hutaki kuokoka, kumkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yako na kujitenga na mabaya yote na kumwambia Yesu ulinifia msalabani, kuabudu taabudu, jehanamu inakusubiri. Kutoa sadaka utatoa sadaka, jehanamu ya moto utaipona. Hata ufanye matendo mazuri kiasi gani, Bila kumkiri Yesu kwanza ukatanguliza matendo. Wengine wanasema tunatenda matendo mema. Matendo mema ni sawa, lakini matendo mema bila kutangulia kumwamini Yesu. Matendo mema ni mazuri ya kufahamisha kwamba wewe ni mtu mzuri katika jamii, lakini sio mbele za Mungu. Maana kwa matendo ya sheria, Wagalatia 2:16, Biblia inasema hakuna mwanadamu hata mmoja atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Haleluya! Na kama ingekuwa matendo mema yanasaidia, Yesu asinge kumsumbuka na kufa pale msalabani na damu yake kumwagika. Angeacha watu wakafanya matendo mema wakaondoka kamanda. Haleluya. Upo sawa sawa? Kwa hiyo Yesu kama mwokozi wa kuokoa watu katika hatari zilizoanza toka Adamu. Kanisa la Yesu Kristo ni watu waliookolewa. Haleluya. Ambao baadaye waliokuwa wanateswa wakawapa nguvu na mamlaka juu ya kazi za shetani. Lakini pia unaweza kaangalia waliomwamini Yesu nyakati zile kabla ya sasa. Mwambie jirani yako, kabla ya madhehebu tulionayo. Waliomwamini Yesu walikiri kwamba tumeokoka. Ukisoma katika Tito sura ya 3 mstari wa 3 na 4, maandiko yanasema hivi: zamani hapo nasi tulikuwa wajinga, tulikuwa waasi, tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu ulipofunuliwa alituokoa. Ali ni past tense ile. Alituokoa tena ni perfect ile. Tayari tendo limefanyika na limekamilika. Alituokoa. Leo unaweza kuona mtu kwa sababu hujaelewa unasema hakuna kuokoka. Tunaokoka baada ya kufa. Hizi injili zilizokufa na kuoza hizo. Hakuna kuokoka baada ya kufa. Hizi ni porojo porojo za watu wanaoshughulika na pesa za watu, hawashughuliki na maisha ya ndani ya mtu. Wanashughulika utoe pesa wale basi, lakini hawahusiki kukwambia ukweli wa kukuponya. Maana kutoka kwa Adamu mwanadamu ni mdhambi. Kutoka kwa Adamu mwanadamu yuko chini ya utawala wa shetani. Kutoka kwa Adamu mwanadamu anakwenda jehanamu. Yesu amekuja kuwa mwokozi wa kutuokoa katika hayo tuliyoarithi kutoka kwa baba yetu Adamu. Leo unamwambia mtu hakuna kuokoka. Je, hivi tuichane? Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9. Biblia hapa inasema na alituokoa si kwa matendo yetu kuwa mema. Na katika Waefeso 2:8 anasema mmeokolewa tayari. Yaani hiyo ni tayari. Si ndio? Tayari mmeokolewa kwa neema ambayo ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo yetu, mtu yeyote asije akajisifu. Unaelewa vizuri? Haleluya. Kwa ajili hiyo sasa nisikilize. Haleluya. Waliomwamini Yesu kabla ya madhehebu hayajaanza walisema, walikiri kwa vinywa vyao kwamba tumeokoka. Walitembea mabarabarani wanasema tumeokoka. Tumeokoka. Walikiri hivyo kabla ya madhehebu hayajaanza. Lakini leo baada ya wokovu kuchanganyikiwa kama nitakavyokuonyesha kule mbele, ndio naona wanasema sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo. Wa wapi? Wa Tanzania. Wa wapi? Wakristo wa wapi? Wa dhehebu lile. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hizo ni porojo.
Amina. Amina.
Haleluya. Haleluya. Sasa tunaangalia tena, Yesu ameenda mbinguni. Kijiti cha kueneza Ukristo wamekidaka mitume. Biblia inasemaje? Mitume walihubiri wokovu na kuukazia katika Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 15. Biblia inasema ili ni zuri nalo la kubalika kwamba Kristo Yesu Mwokozi alikuja awaokoe wenye dhambi, na wa kwanza wao, Paulo anasema wa kwanza wao ni mimi. Lakini mitume hawakutoka kwenye shabaha, walijua kilichomleta Yesu ni kuokoa wanadamu katika dhambi, katika utawala wa shetani na katika moto wa jehanamu vilivyoanza toka wakati wa Adamu, na wakamwamini Yesu kama mwokozi tena na kama suluhisho la kuwaponya katika mambo mangapi hayo? Matatu. Wakamwamini hivyo, na waliookolewa Yesu akasema ndiyo kanisa, na kanisa la Yesu Kristo ndiye akasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na sumu zote za shetani, wala hakuna kitakachowazuru kabisa. Maana yake waliokuwa wanyonge wanaenda kwa waganga wa kienyeji, waliokuwa wanyonge wanaogopa wachawi. Yesu kawapa mamlaka, sio wanyonge tena. Sasa ndio wanasimama na mamlaka ya Yesu Kristo aliye hai, wananyanyasa kazi za shetani katika jina la Yesu. Pima hata kwa macho yako mwenyewe. Kwenye watu wa sheria kuna kitu wanasema circumstance evidence, Kwamba anza kupima hata ule ushahidi wa mazingira ule uanze kupima mwenyewe. Angalia ile Mathayo 16:18, Yesu anasema kanisa langu nitalijenga juu ya mwamba, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Angalia makanisa ya watu waliookoka wanavyo.